Wananchi wa eneo la Tandale katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia ujenzi wa magorofa mawili unaoendelea kujengwa katika eneo hilo bila kuzingatia kanuni na sheria za ujenzi, jambo linalotishia maisha yao. Wakiongea na Tanzania Mpya Online TV, wananchi hao wamesema kuwa magorofa hayo yaliwahi kuzuiwa kuendelea na ujenzi kipindi cha nyuma kutokana na kukosa viwango na ubora, lakini sasa wanashangaa ujenzi huo ukiendelea huku kukiwa hakuna mkandarasi wala mafundi wenye sifa. Tanzania Mpya Online TV ilifika eneo la tukio na kuwashuhudia mafundi hao wakiendelea na ujenzi, ambapo lilipowahoji walikiri kuwa wao ni mafundi wa mitaani na hakuna kampuni yoyote inayowasimamia. Mbali na kutokuwepo na mkandarasi, pia ujenzi huo unaendelea huku kukiwa hakuna tahadhari yoyote, ikiwemo vizuizi vya vitu vya hatari vinavyoweza kudondoka chini na kuwajeruhi wapita njia na wakazi wa jirani wa majengo hayo. Mmiliki wa majengo hayo aliyetambulika kwa jina moja la Msangi alipohojiwa na Tanzania Mpya Online TV kuhusu malalamiko ya wananchi hao na ubora wa majengo yake, alisema kuwa yeye ameruhusiwa kuendelea na ujenzi huo na manispaa ya Kinondoni. Hata hivyo, mtendaji wa kata ya Tandale Bwana Mtono alipohojiwa na Tanzania Mpya Online TV kuhusu malalamiko ya wakazi wa eneo hilo, alisema kuwa baada ya kuona hatari ya ujenzi huo alifikisha taarifa kwa mainjinia wa manispaa, hivyo wao ndio wanaopaswa kulitolea ufafanuzi jambo hilo. Tanzania Mpya Online TV lilimtafuta injinia wa manispaa ya Kinondoni Bwana Mpaki Isaac, na alipopatikana na kumweleza juu ya malalamiko ya wananchi hao, Bwana Mpaki alisema kuwa hana taarifa na ujenzi huo, huku akiahidi kulifuatilia jambo hilo ili kujua kama manispaa imeliruhusu. Hatari nyingine iliyopo katika moja ya majengo hayo ni uchakavu wa nondo zilizotumika katika ujenzi, kumomonyoka kwa sementi katika kuta na kupinda kwa nguzo takribani zote zinazoshikilia jengo hilo. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.